Wadau, vurumai la kwake Gigy Money na Nandy linazidi kuwa kubwa sana na vitu vingi vipya vinaibuka kila baada ya muda. Maneno yanakuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, of course, kwa sababu yeye Gigy Money huwa sio mtu wa kukaa kimya pale linapomfika hapa, na ameonekana kuto ku back down kwenye hii battle na kuendelea kujibu majibu ya shombo, akiendelea kujibizana na team Nandy ambao wamekuwa wakimwandama kwa maneno mengi sana kwa siku za hivi karibuni, baada ya yeye kuliamsha dude na kudai vitu kadha wa kadha kumuhusu Nandy, huku wengi wakidai kwamba ni wivu wa mafanikio ya kwake Nandy ndio umemfanya yeye Gigy Money kuact ambavyo ameendelea kuact. Lakini pia kupitia show ya Wasafi TV ya Big Live Sunday, Gigy amefunguka vitu vingi sana kumhusu Nandy, akidai Nandy ana roho mbaya na ndio sababu ya yeye kutokufanikiwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye roho yake imekunja hivi na hapendi mafanikio ya watu wengine, anajiangalia yeye tu. Na ameweza pia kutoboa siri ya kipi kilichotokea kati yao mpaka yeye kufikia hatua ya kumchukia kiasi hicho. Na anadai kwamba kipindi cha Nandy Festival ndo beef lao zito ambalo saizi limeibuka na kuchukua nafasi na headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii ndo lilipoanzia, kwa sababu Gigy Money alikuwa amealikwa Wasafi Festival, lakini pia Nandy naye alikuwa amemuomba. Kwa hiyo aliona msapoti mwanamke mwenzie. Cha ajabu bwana, baada ya kutoa sapoti Gigy Money aliambuliwa kupewa 500,000 tu, alafu eti Nandy akanunua simu ya macho matatu iPhone 11 ambayo ilitoka ikiwa na kamera tatu na ambayo wadada wengi sana kwa enzi hizo walikuwa wakiililia. So toka hapo inaonekana kama Gigy alikunja na kukasirika sana, na ndipo bifu zito likaibuka na kuanza pale pale, lakini hakuwahi kusema sehemu yoyote ile kwamba hamkubali Nandy na alikuwazika na kile kilichotokea until juzi ambapo moja ya shabiki alipoliamsha dude kwenye mitandao ya kijamii na kumsababisha Gigy kuliamsha dude mazima, kwa sababu daily Team Nandy wakimjibu anazidi kupandisha munkali na kuongeza maneno kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea. Of course, hata hivyo tumeona baadhi ya mastaa wamelivalia njuga swala hili la kwake Nandy na Gigy Money, mmoja wao akiwa ni Amba Lulu, shoga kabisa kindakindaki wa kwake Gigy Money, na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake ameweza kuposti maneno yalikuwa yanasema eti siku hizi ukifanikiwa ni vita. Maneno mazito sana kutoka kwake Amba Lulu, na wengi wameyatafasiri kwamba yanakwenda kwake Gigy Money ambaye anaonekana kuanzisha vita baada ya kuona mafanikio ya Nandy. Of course, kauli ya Gigy Money akiendelea kudai anachotaka ni yeye kuheshimiwa kwa sababu amekuwa kwenye mziki kabla ya Nandy. Nandy kamkuta yeye tayari ana jina, hatakiwi kufananishwa naye hata kidogo. Roho mbaya alionayo inamfanya aonekane mbaya zaidi. Of course, pamoja na kusema hivyo, Amba Lulu pia ameweza kuongeza kauli nyingine ambayo inasema Bongo ukifanikiwa unachukiwa waziwazi, na wengi wametafasiri kauli zote hizi za Amba Lulu zinakwenda kwake Gigy Mapesa, Gigy Money ambaye ni shoga yake kindakindaki. Na kinachowashangaza watu imekuwa vipi Amba Lulu ameamua kusaidi na Nandy na sio Gigy Money mwenyewe, huku story kwenye mitandao ya kijamii zikizidi kuwa nyingi kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea, na wengi wanadai vitu kadha wa kadha. Lakini pia hata hivyo kuna klipu ambayo imeendelea pia kusambaa ikimuonyesha Faima ambaye ni mchumba ama tuseme baby mama wa kwake Rayvanny, naye pia amezungumza kitu akidai kwamba eti Gigy Money akisema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie, alafu mtu akifanikiwa usimchukie kwa sababu kumchukia kuna kufungia riziki zako. Kaongea vitu vingi ambavyo pia vimeonekana kama ni kijembe kwenda kwake Gigy Money. Moja kati ya peji ambayo iliposti kuhusiana na hii issue ya Bongo Trending Habari iliweza kuandika caption ambayo ilikuwa inasema, naomba niitieni Gigy, kuna ujumbe wake kutoka kwa Faivan. Wakati huo Bongo Trending Habari amemtagi Faivan.
Faima bana alitiririka kwenye comment section na kusema acha ugombanishi wewe kenge, usinigombanishe na watu ninaoheshimiana nao please. Umekosa vitu vya kuposti, posti familia yako na shukuru. Akaweka ile emoji ya kushukuru akimaanisha hataki kuingizwa kwenye hili bifu zito. Of course, pamoja na yeye kukanusha kwamba ule ujumbe wake haukuwa unamlenga Gigy, wengi wameendelea kudai ni ujumbe wa Gigy, ila akaupitisha kwa jiwe la gizani. Hajataka kumkwaza Gigy wala kuonekana anamtetea Nandy. Maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata zima, na Gigy kama Gigy ameendelea kuuma msimamo wake akidai kwamba roho mbaya ya kwake Nandy ndo inamfanya aendelee kuonekana hivyo ambavyo anaonekana. Of course pia Juma Lokole ambaye ni mtu wa karibu wa mastaa wote hawa Gigy Money na Nandy ameshindwa kuelewa kuhusiana na hiki kitu, na yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kuposti picha ya Nandy na Gigy Money kisha kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema, Kiru, kuna nini jamani wanawake, Nandy umemfanya nini Gigy mpaka amechukia hivi? Huyu wa pili anakulalamikia baby, wa kwanza alikuwa Lina juzi tu katoka kukuongelea, naomba upokee simu. Yani hapa amemaanisha kwamba Lina pia amewahi kuzungumza kuhusiana na kile ambacho anakifanya Nandy kwa mastaa wenzie wa kike. Kwa hiyo kuna malalamiko mengi sana, na of course wanadai kwamba sakata hili la chuki za wastaa wengine kwenda kwake Nandy zilianzia kwenye Nandy Festival ambayo ilifanyika mwaka jana, na Nandy akaingiza mkwanja wa kutosha, huku pia ikisemekana amewaminya mastaa wenzie pesa. Of course ile Nandy Festival ilikuwa very successful na aliita mastaa wengi wa kike ambao waliperform kwenye stage kwa sababu ilikuwa imelenga kusaidia wanawake wengi zaidi. Of course inasemekana aliwapa pesa kidogo, ndio maana wengi wamekuwa wakimlalamikia sana kwa sababu aliani pesa nyingi alafu akawapa wenzie pesa kidogo. Gigy pia kwenye comment section ametililika na kusema kwamba huyo star wenu ana roho mbaya, lakini pia akaendelea kwa kusema bosi wenu amejitolea maisha yake kisa pesa, mwambieni anenepe kidogo, maana akikonda kuisha habari yake. Maneno mazito sana kutoka kwa Gigy yakimlenga Nandy. Ameendelea kuzusha vitu kadha wa kadha kumuhusu, na hii ni kwa sababu ya chuki ambazo ameendelea kuwa nazo dhidi ya Nandy ambaye saa hizi ameonekana kuwa hot topic, na wengi wanadai zile pesa ambazo anaendelea kuingiza Nandy ndo zinawachanganya mastaa wengi wa kike. Ndio maana recently wameonekana kumzungumzia sana kwa sababu wanaona yake yanaenda alafu ya kwao hayaendi, so chuki zinakuwa za waziwazi kabisa na kusababisha story kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku zikiacha mambo yaongelewe kuwa mengi kinoma sana. Hata hivyo, Nandy kwenye moja ya interviews ambazo amefanya recently akiwa kipande cha Dodoma amegoma kabisa kuizungumzia ishu ya kwake Gigy Money na kudai kwamba sio proper time ya yeye kuzungumzia ishu kama hizo, yupo busy na vitu vingine na hawezi kumzungumzia Gigy kama Gigy. Ameendelea kuropoka vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kutengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii, huku vikiwaacha watu wengi hoi bin tabani na wakiwa na maswali kadha ya kadha kuhusiana na kila kitu ambacho kimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Nandy na yeye Gigy Money. Of course pia kuna clip ambayo Billnass kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story yake ameweza kuiposti Nandy akionyesha pesa hivi ambazo amezipata recently kwenye show ambayo ameifanya, na wengi wamerelate kwamba hiyo ni jibu kwa kina Gigy ambao wao wanachonga kwa maneno alafu yeye anachonga kwa vitendo, kwa kuonyesha kwamba anaendelea kuingiza mkwanja pamoja na wao kuendelea kumzushia stori za hapa na pale ili tu kumdiscourage. Maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Nandy hivi sasa, na Nandy kagoma kuzungumzia ishu hii kwa sasa. Tunaendelea kusubiria zaidi kuhusiana na kile ambacho atasema Nandy kuhusiana na kila kitu ambacho kipo kwa hivi sasa kinaendelea kuzungumzwa, lakini Gigy ndio hivyo kaliamsha dude na anaropoka kinoma sana, na saizi kila muda anaingia live na kuchonga kinoma sana kuhusiana na ishu ya kwake Nandy na yeye, na anaendelea kudai Gigy roho mbaya inamsumbua Nandy, pamoja na kwamba ana talent, ana kila kitu na anaweza kufanya vitu vingi vizuri sana, lakini kwa sababu ya roho mbaya ndo maana mafanikio yake yanaonekana kuwa ya magumashi hivi. Vimeendelea kusema vitu vingi sana, lakini mpaka hivi sasa tunaendelea kusubiri side story ya kwake Nandy aweze kusema chochote kitu, kwa sababu pia baadhi ya mastaa tumeona wamemtetea huku wengine wakiendelea kuponda. Hatujui ni nini kilitokea, lakini pia tunafahamu Amber Lulu alikuwa moja kati ya watu ambao walienda kwenye Nandy Festival. Je, yeye alilipwa alafu hawa wengine wakanyimwa? Mbona chuki zimekuwa nyingi sana kwa baadhi ya mastaa? Sina mengi, ni wasihi tu endeleeni kusubscribe kisha kuweka on notification zenu, mwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane.